Karibu ndugu mtazamaji, leo kujifunza jinsi ya kuunganisha PDF moja na nyingine na vile vile jinsi ya kuzitenganisha. Tutatumia programu moja ya bure ambayo inaitwa ni All Free PDF Converter. Kwa hiyo unafungua tu browser yako afu na search for All Free PDF Converter, kisha click, basi ina search yenyewe inapatikana hapo. All Free PDF Converter ndio hii hapa. Kwa hiyo itafunguka. Kwa ndio hapa unaweza download tu hapa, hata chini kidogo kuonyesha, na vile vile utoa sifa zake. All Free PDF Converter features ndio hizi hapo. Kwa hiyo ukiklik pale basi una download, kisha download basi unaifungua. Ukifungua inaonekanaje? Oh, inaonekana hivi, inaonekana hivyo, ndio muonekano wake. Sasa tunaweza kujifunza kitu cha kwanza ni kuunganisha PDF moja na nyingine. Kwa tena kuna sehemu inaitwa PDF merge, PDF merge. Kwa tena kwa sehemu inaitwa add, naenda kwenye hizo. Sasa nataka niunganishe hii ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Hii ina kurasa moja, hii ina kurasa mbili, hii ina kurasa moja, hii ina kurasa moja. Kwa jumla nitakuwa na kurasa moja, mbili, tatu, nne, tano. Kwa na click ya kwanza pale, nabonyeza open, na tena ku add, na click ya pili, na click ya tatu, na click ya nne pale. Kwa hiyo kuziunganisha nabonyeza kwenye sehemu hiyo inaitwa merge PDF, merge PDF. Pale nitachagua kama zikikae sehemu gani, nataka nikae kwenye folder hiyo ambayo nilikuwa nimechagua. Okay. Kwa tayari inasema zimeshaunganishwa hapa, new lessons, jina lake ni merged files hapa. Kwa zipo kurasa tano tayari. Kurasa ya kwanza, kurasa ya pili, kurasa ya tatu, kurasa ya nne, kurasa ya tano. Kwa tayari zimeshaunganishwa kwa njia rahisi tu hivyo. Basi sehemu ya pili tunayojifunza ni kutenganisha hizo PDF. Kwa mfano labda hii tunataka kutenganisha sasa ziwe mbalimbali, na yenyewe inafanya kazi hiyo ya program. Tena pale all PDF, all free PDF converter, tunachagua kwenye sehemu ya split. Badala ya sehemu ya merge unachagua sehemu ya split. Kwa split tunachagua load file, load PDF file, tunachagua ile pale open. Kwa hiyo amesema pa split after every, kwa tenganisha kila baada ya ukurasa mmoja na andika moja pale, afu tunabonyeza pale split. Yenyewe tunataka ikae humu kwenye new lesson. Okay, kwa tayari imeshatenganisha tunayapata hapa. Kwa kuna ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa kwanza kama labda nataka kuzitumia hizi zikiwa moja moja au nataka kuzitumia zikiwa zimeunganishwa, ni wewe unachagua kama utumie ipi. Ni kwa njia hiyo tu tunaziunganisha files na kutenganisha files. Kwa nyongeza, hii program ina vitu vingine vingi. Vivyo unaweza kama labda kubadilisha PDF kwenda kwenye image. Kwa mfano hapa load PDF hii hapo na open, tumekuja hiyo hapo kwa tuna convert to image na click pale, nimebonyeza okay, na tayari imeshabadilishwa. Okay, kwa hiyo tayari imeshabadilishwa hii hapa, tayari ipo katika format ya image size. Image format gani? JPGE properties ni image katika JPG format. Sasa nyingine ni PDF to text. PDF to text pia hiyo tutazungumzia sana. Sasa tuzungumzie hii OCR. OCR yenyewe inabadilisha maandishi ambayo yako kwenye picha kwenda kwenye maandishi halisi. Kwa hiyo tutachukua hiyo image kwa mfano hii tuibadilishe, hii hapa open, tunaipeleka kwenda kwenye nini? Kwenye maandishi. Na click kwenye OCR hapa. Kwa tayari haya maandishi yameshabadilishwa kutoka kwenye PDF kwenda kwenye maandishi ya kawaida ambayo vivyo unaweza kama kuexport kwenye format ya web na kadhalika. Ya matumizi ya hii program ambayo inaitwa ni All PDF Converter, kuunganisha PDF moja na PDF nyingine. Vile program hii inaweza kutumia kutenganisha PDF moja na PDF nyingine, na vile vile unaweza kutumia kwa ajili ya kubadilisha PDF kwenda kwenye picha au image, tuseme kwa jina nyingine. Alafu baada ya hiyo image kuibadilisha Unaweza kuamua kuchukua maandishi ambayo yapo kwenye image hiyo kwa kutumia hii OCR ili upate maandishi ya kawaida kabisa ambayo tayari ni unaweza kubadilisha, ni editable. Kama unaweza kubadilisha labda kwa sehemu fulani ilikosea, basi unaweza kaedit kwa njia hiyo. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena.